Jamani, habari zenu? Wakubwa shikamoni na wadogo hamjambo. Jamani, leo hii nataka nitoboe siri, kwa sababu tutaficha mpaka lini? Hata Mungu mwenyewe alisema hakuna siri ambayo itafichika hapa duniani, yaani kila kitu kitawekwa hadharani. Sasa leo hii nataka nitoboe siri, liwalo na liwe, liwalo na liwe. Kwanza kwa majina naitwa Samueli, wengi mnanifahamu, wengi mnanifahamu. Nadhani hakuna mtu asiyenifahamu, hakuna mtu asiyenifahamu. Mimi hapa nilikuwaga katika chama cha Freemason na nimetoa siri zao, hawajanizuru, lakini walichofanikiwa wao ni kuniondolea tu vitu vyangu, mali, lakini nyumba wakaniachia, lakini vitu vingine vingine hivi waliniondolea, kama magari waliniondolea. Jamani, leo hii nataka nitoboe siri. Niko na watu wawili. Hao watu wawili ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, na wamekuwa wakisemwa sana huku na huku. Hawa watumishi wawili wanaitwa Mwamposa na mwingine anaitwa GeorDavie. Huyu GeorDavie yuko Arusha. Huyu mtumishi kila mtu anamjua, watu wanamsema sana sana sana. Na huyu Mwamposa ambaye yuko Kawe hapa Dar es Salaam, watu wanamsema sana sana sana, na kila siku kuna baadhi ya watu wamekuwa wakihangaika huku na kule kutafuta ukweli juu ya hawa watumishi, yaani huku na kule wanasumbuka ili wapate ukweli. Sasa leo nitaongea yote kwa sababu mimi kila aina ya nguvu naijua, na mimi nikikutana na mtu kama hayuko sahihi, namjua huyu hayuko sahihi, huyu sio binadamu wa kawaida. Kama huyu ni mtumishi wa Mungu, mimi najua huyu ni mtumishi wa Mungu. Leo naomba tulieni, naomba mniamini kile nitakachowaambia. Hii dunia inakoelekea inaelekea kuisha, yaani Mwenyezi Mungu yu karibu kurudi, na hata yeye mwenyewe alizungumzaga dalili za siku ya mwisho. Mambo mengi sana ya kutisha yatajitokeza, yawe mabaya au mazuri, yatajitokeza. Leo nataka niwape siri juu ya hawa watumishi. Nitaanza hatua kwa hatua. Kwanza naanza na huyu Mwamposa. Mtume Mwamposa, kama utafanikiwa kuniona au kuiona hii klipu, naomba unisamehe, lakini inapasa nizungumze ukweli, kila mtu akufahamu wewe ni nani na kazi yako ni ipi.
Kwa hiyo ukiona hii klipu kama itakukwaza sana, nitaomba unisamehe. Sasa ndo naanza kutoa ukweli juu ya Mwamposa. Mwamposa huyu ambaye yuko Kawe. Huyu mtumishi ana vitu ambavyo vinatoa imani watu wengi, na hivyo vitu ndo vinafanya asemwe kwamba si mtumishi wa kawaida. Ni maneno mengi sana ambayo yanaongelewa huku mitaani. Ana vitu viwili, maji na mafuta. Hivyo vitu viwili ndo vikuu kwake na ndo vitu ambavyo anavitumia, na watu wengi yani wana wasiwasi juu ya yeye. Tena wengine ni watumishi wa Mungu kabisa. Yani naanza na Mwamposa alafu nakuja na huyu wa Arusha, huyu mtumishi anaitwa GeorDavie. Kwa hiyo nikimaliza Mwamposa nitaanza na huyu wa Arusha. Naomba tulieni sasa, niwaambie, tulieni, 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 msiwe na papara, yani msiwe mna haraka. Kwanza kabisa, huyu Mwamposa anatumia yale mafuta ili watu wapone, na anatumia yale maji ili watu wapone. Unajua binadamu wengi hawana imani, ndio maana unakuta wengine wanaenda kwa waganga. Yaani mtu ambaye anaenda kwa waganga au anaenda Freemason ni mtu ambaye amepungukiwa imani. Yaani ameona kumuomba Mwenyezi Mungu haitoshi kwa sababu Mungu haonekani. Kwa hiyo ameona aende kwa mganga akachukue kitunguli ambacho atakiona ambacho kitampa imani kwamba hiki ndo kitasababisha mimi nipone, ndo kitasababisha mimi niwe tajiri. Sijui tunaelewana, lakini najua tunaelewana. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wanakuaga imani ile ya kwamba Mungu yupo hawana au ni chache, kwa sababu ukienda hata kwa mganga anakwambia muombe Mwenyezi Mungu akusaidie, lakini sio Mungu huyo ambaye tunamjua sisi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Mwamposa ni mtumishi wa Mungu. Aliamua kutumia njia ile ya kuombea mafuta watu wajipake au wanywe ili kusudi wapone, na wakitumia yale mafuta ndo imani. Kama yule mtu atatumia alikuwa hana imani ya kwamba Mungu yupo, akitumia tu anaanza kuamini kwamba Mungu yupo. Au kwa Kiswahili kilichonyooka niseme ni ubunifu fulani, ni ubunifu wa kufanya watu wamjue Mungu zaidi. Waumini wa Mwamposa wa siku zote sio kwamba hutumia mafuta, ila walienda pale kwa kuchukua mafuta, lakini sasa hivi hawatumii, wamepona na wanamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wamekuzwa imani. Kwa hiyo mtu anaweza akaongea mengi kwa sababu hana juhudi za kumwomba. Sasa kuna watumishi walishawahi kujaribu hiyo njia, walishindwa kwa sababu ya uvivu.
Uvivu wa kuomba. Sisi walokole tunajivunia maombi ya kufunga, yaani ukifunga kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi nikiona mtu fulani haamini, nikimhubiria, namwambia njoo kwenye kanisa langu, hataki kuja, inabidi nitumie njia nyingine, nitafute kitu, hata maji, niombee yale maji, ebu muende mkampe yule mtu anayeumwa au yule mtu apate imani. Yale maji akamfanye apone au apate kile kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo anapata. Akipata tu, basi imani yake tayari anaanza kuamini kwamba Mungu yupo kweli. Kwa hiyo kile ambacho mimi nitakinenea nakiomba kwa Mwenyezi Mungu kitaenda kutenda na yeye ataamini kumbe kweli Mungu yupo. Kwa hiyo hiyo ndo njia ambayo wanatumia hawa watumishi ili kukuza imani za watu. Ndio maana Mwamposa ana watu wengi kwa sababu wamepata imani kwa njia hiyo, njia ya mafuta, njia ya maji, njia ya udongo. Unapeleka udongo, unaenda kuombewa. Kama unalima shamba lako, unaona upati mazao, unachukua ule udongo, unaenda kuombewa na ukilima, unapata mazao. Hapo imani inakuwa. Kuliko kuombewa tu, kuombewa tu, watu hawaamini, wanataka na vitendo zaidi. Hata huyu mtumishi wa Arusha huyu GeorDavie, lakini huyu sijawahi kusikia lolote, lakini yani lolote lile kwamba maji, mafuta, lakini kuna vitu vingine ambavyo navisikia, lakini kila mtumishi ana aina yake ya maombi. Kwa hiyo hawa ni watumishi wa Mungu kabisa, na hawa watumishi wana juhudi ya kuomba, wana juhudi ya kuomba. Wenzako wanaweza wakajifungia miezi miwili wasile, wewe utaweza? Inakuwa ni issue. Yaani ukikuta mtu anamsema Mwamposa, ukikuta mtu anamsema huyu mtumishi wa Arusha huyu, juaga hajafikiria au kichwa chake hakijajanjaruka kuhusiana na Mungu, lakini kikijanjaruka ataelewa. Au wasubutu kuombea vitu na wawape watu wapone, ndio atakapoona aha. Kwa hiyo hawa ni watumishi wa kweli, wanajitahidi kukuza imani za watu. Unajua Mungu haonekani, Yesu haonekani, Roho Mtakatifu haonekani. Sasa utaanzaje kuomba kitu ambacho ukioni? Unamwomba mtu ambaye haumuoni? Kwa hiyo unatumia, njoo kanyage mafuta, njoo chukue mafuta, njoo chukue maji, kitu fulani, lete kitu fulani, kukuza imani. Wale ni watumishi wa kweli kabisa wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bye bye.